Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Mchungaji Christian Msigwa wa huduma ya Jesus Fire Ministry. Huduma yetu inapatikana mahali pa Tegeta A, Goba, katika mji huu wa Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania. Niko hapa nahudumu katika huduma hii kwa muda wa miaka miwili mitatu sasa. Sasa ndugu mtazamaji, siku ya leo ninakuletea somo mbinu za kuishi maisha matakatifu. Watu wengi wanatamani sana kuishi maisha matakatifu, lakini wanashindwa kuishi maisha matakatifu. Mlevi anatamani kuishi maisha matakatifu. Ukimwambia wewe ni mlevi, ukimwambia unaenda motoni, hawezi kufurahia. Anatamani kuishi maisha matakatifu. Lakini hata walokole wenyewe wapo ambao walokole wanaishi maisha ya kilokole, lakini wanaishi ndani ya dhambi, nao wanatamani pia kuishi maisha matakatifu. Wanatamani sana usiku na mchana kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo wanatamani kuishi maisha matakatifu. Walevi wanatamani kuishi matakatifu, maisha matakatifu. Kila mtu anatamani kuishi maisha matakatifu. Lakini iko nguvu ya ulimwengu, nguvu ya dunia ambayo inawavuta wasiweze kuishi maisha matakatifu. Wanatamani sana. Hata wewe ndugu mtazamaji unatamani sana kuishi maisha matakatifu, lakini iko nguvu inayokuvuta nyuma, iko tamaa inayokuvuta nyuma, iko shida inayokuvuta nyuma. Unakata tamaa, unashindwa kuishi maisha matakatifu, unashindwa kumpendeza Mungu, na moyo wako na dhamiri yako inalalamika kila siku. Kwa nini mimi naishi maisha haya? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Unatamani. Bwana Yesu asifiwe. Leo naenda kukupa mbinu za kukusaidia kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kutengeneza kibali mbele za Bwana.
Jina, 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 jina.
Ndugu mtazamaji, tunaendelea na somo letu kwa habari ya maisha matakatifu, kwamba tunatakiwa kuishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Na tumeanza kusema kwamba maisha matakatifu ni matamanio ya watu wengi sana. Watu wa makabila mbalimbali, watu wa dini mbalimbali, kila mtu anatamani awe na shuhuda ya kwamba anaishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Bwana. Kila mtu, hata wewe ndugu mtazamaji, unatamani sana kwamba moyo wako unakushuhudia kwamba unaishi maisha matakatifu. Unatamani, jirani yako anatamani, mchungaji wako anatamani, shehe wako anatamani, yeyote anatamani kwamba awe anaishi maisha matakatifu, maisha mazuri yenye kumpendeza Mungu. Sasa ziko mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuishi maisha matakatifu. Ziko hatua mbalimbali, mbinu mbalimbali ambazo naenda kukufundisha na ninakwenda kukukumbusha kwa habari ya hizo mbinu. Mbinu ya kwanza iliyokuwa kubwa kuliko yote ni wewe kuokoka. Unapokuwa umeokoka, unapokuwa umemkubali Yesu, umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ukimwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaamua kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu, kitendo hicho tunaita kuokoka. Ingawaje kina ukinzani mwingi kwenye jamii ya watu wenye imani tofauti ya kwamba mtu huwezi kuokoka duniani, lakini wewe shika jambo hili moja, kwa sababu mimi nimeliona likifanya kazi na watu wengi wameliona likifanya kazi. Wewe amini ya kwamba Bwana Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitendo hicho kinaitwa kuokoka. Jitenge na maisha fulani ya zamani, ikabidhi moyo wako kwa Bwana, alafu Mungu atashughulika na mambo yako. Kwa hiyo jambo la kwanza kuokoka. Na ngoja nilizungumze kidogo jambo hili la kuokoka, sababu kuna mambo mengi yanayoambatana nayo. Unapokuwa umeamua kuokoka, ukaamua kuacha dhambi, ukaamua kuishi maisha matakatifu, yako mambo mbalimbali yanaweza yakawa yanatokea. Mbalimbali yanaweza yakatokea. Kwanza yapo yale mambo ya msingi ambayo yanatokea. La kwanza, unasamehewa dhambi zako. Kama ulikuwa ni mzinzi sana, kama ulikuwa ni mwizi sana, kama ulikuwa ni muongo sana, kama ulikuwa ni mdanganyifu sana, kama ulikuwa na mambo mengi, mlevi sana, kama ulikuwa na takataka za kila namna, unasamehewa dhambi zako. Hilo la kwanza, unasamehewa dhambi zako. Unaposamehewa dhambi zako, kuna ishara ambayo utakuwa unaipata ndani ya moyo. Amani ya moyo inarudi.
Mashaka mashaka, hofu zinaondolewa, amani ya moyo zinarudi. Isaya 43 mstari wa 25 anasema, mimi na mimi ndimi niyafutayo maovu yako kwa sababu zangu mimi mwenyewe. Yaani Mungu anakufutia maovu yako, anakusamehe maovu yako. Isaya 1:18 anasema, njoni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, dhambi zako zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe, zijapokuwa nyekundu sana kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Mkikubali na kutii, 19, mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa mtaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimesema haya. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 9 anazungumza tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na wala kweli haimo ndani yetu, ila tukiziungama na kuziacha, yeye ni mwaminifu atatusamehe maovu yetu yote. Haleluya. Kwa jambo la kwanza, okoka. Ukishaokoka unasamehewa dhambi. Ishara ya kusamehewa dhambi, amani ya moyo inarudi, kwa sababu Yesu ndiye mfalme wa amani. Anaingia ndani ya moyo, anakusamehe dhambi, anasafisha maovu, unaanza kupata furaha mpya, unapata nguvu mpya, unapata uwezo mpya. Kwa unasamehewa dhambi zako. Haleluya. Kwa hiyo kitendo cha hicho cha kusamehewa dhambi kinaleta uhai mpya, uhai mpya. Na ndio maana neno linasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Maana yake unakuwa kiumbe kipya. Mwili wako ulikuwa umechafuka na dhambi, mwili wako ulikuwa umechafuka na maovu, mwili wako ulikuwa umechafuka na mabaya, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, unapokea jambo jipya na unapata nguvu mpya, unapata nuru mpya, unapata uweza mpya, unapata ushujaa mpya tena, unasimama na kusonga mbele. Haleluya. Ndugu mtazamaji, naomba nikupeleke kwenye changamoto za kuokoka. Maana ukishaokoka maana umetangaza vita katika ulimwengu wa roho.
Jina, jina,